Karibu kwenye Baba Ronah TV, CJ the Prince.
Thank you, kaka.
Karibu sana, karibu sana.
Yeah, thanks, na appreciate manze.
Sawa, leo nataka tu tufanye tu, tuzungumzie tu sana sana, especially tuanze na ngoma ya before tuende tu hata introduction, nataka tuanze na ngoma ya Subiria.
Nasubiria ni ngoma ingine kali sana, naipenda sana. Nasubiria ndio inakuanga kama ngao yangu ya mziki kwa sababu nikiangalia naangalia pale maisha yangu ya awali, ni true story about my life. Yeah.
So CJ, nataka tu tuexplainie hii ngoma yako. Wasee wengi, mafans wengi walikuwa wanaulizia kama ni really kitu yenye ili happen ama ni kitu tu ambayo ulicome up nayo. Utatuelezea tu kwa ufupi tu.
Nasubiria ni ngoma, I think ni ngoma ilitoka kulingana na hisia za maisha nilikuwa naishi pale awali. So ni Nasubiria ni true story. Siku attend mazishi ya mam na alikuwa ananisupport sana kimuziki, kilife. So I think Nasubiria inaongelea tu true story about my life kwa sababu pale unasikia nikisema like "Asante mama for your prayers. Nilipotoka kijijini, mamangu aliniombea by the way nitoke nikuje ni hustle, but sikuenda mazishi yake. That's why nasema I'm sorry nilikosa mazishi. So I think huwa ina relate na life yangu, so naipenda sana. Ni ngoma pia naipenda, nimeipanga priority ya kwanza katika maisha yangu ya sanaa.
Okay, sorry sana. Pia mi napenda hiyo song, the best song ever. Mimi every time nikikuwa na time wanga nasikiza hiyo song na najua watu wengi wamekuwa wakiulizia. So I think wa mafans wetu wako aware about nini kili happen kwa hiyo song na ndio CJ akacome up na hiyo song.
Yeah. Yeah. Okay.
Na ni song ambayo aliandika kutoka kwa roho na ni ngoma ambayo alikuwa anamaanisha hakuattend mazishi ya mamake na ni kitu ambayo inahuzunisha sana, lakini kama tu wewe kama fans wa Baba Ronah TV wa CJ, nataka tu tuende YouTube utafute kwanza hiyo ngoma ambayo inaitwa Subiria by by CJ the Prince.
Nasubiria by CJ the Prince, hapo utakuwa umeikosa.
Wakati utapata hiyo song itakuwa fine na utasupport hiyo song, hata wewe mwenyewe utaifeel, utasikia hiyo song venye iko.
Kabisa.
CJ, kitu ya kwanza about hiyo song, nataka tu uambie mafans wewe mwenyewe about hiyo song na venye wataifikia, uwapatie social handles zako zote.
Yes. Okay, song unata kama unaona unaweka tu pale Nasubiria by CJ the Prince ama unaenda tu pale CJ the Prince Street utaipata tu hapo, ziko hapo line up na utaipata hapo Nasubiria. Ni ngoma kali, ni ngoma mzuri, ni ngoma ya hisia by the way. Ukisikia basi itakuwa pia kuna vile itakugusa kingia fulani yani. Yeah.
Umesikia mwenyewe kutoka kwa CJ the Prince. Manze hiyo ngoma ni ngoma poa, bado kuna sikiza ndio ni bado hapo hivyo, tutakuwekea hizo handle.
Yeah.
Mimi mwenyewe nitaweka hapo kwa YouTube channel na pia hata kuna niko sure ameweka hapo, lakini pia sisi tutaweka hapo hivyo.
Yeah.
Support vijana ambao wamejituma katika muziki.
Yes.
Vijana ambao wanafanya muziki mzuri lakini wako huku chini, watu wengi hatuwajui na inahuzunisha sana wakati vijana ambao wanajituma lakini sisi hatuwezi appreciate kama mafans, hatuwezi appreciate kazi yao. Tunataka wafanye nini na wanajituma, wao wanajituma, wanatupatia kazi smart. Mimi hata kwangu binafsi siwezi ona tofauti ya CJ na Diamond. Maybe Diamond ni pesa tu, lakini wakati utaamua kusaidia CJ na atakuwa kama Diamond na atadeliver kenye utakuwa unahitaji kama fan wake.
Yeah.
So CJ, nataka tuulizane mambo mawili matatu, twende na ngoma ingine next ambayo sana sana unapenda watu waisupport sana sana.
Yes. Ngoma nadhani sana ngoma yangu sana yenye napenda sana pia apart from that napenda inajiita Nakuombea. Nakuombea niliimba through my heartbreak based on true story. I think pale awali pia kuna vile nilikuwa unajua si ni vijana na hii maisha yetu hivi, kuna wasichana wanakuja kujaribu kuona ai manze inakuwaje, so unapata like hakukuwa pale hivyo, alafu pengine wewe usha invest emotion zako, mapenzi yako kwake.
Yeah, naelewa.
So Nakuombea ni ngoma ilijitokea kulingana na zile changamoto nilikuwa nimepitia pale za heartbreak. Nakuombea ni ngoma mzuri sana juu pale ukisikia inasema like ni vitu tu mingi tu kuelewana na mapenzi tu. Tattoo nilichora sijafuta, so una get.
Yeah.
Alafu unajua wakati pale mko kwa mahusiano kuna vitu mingi sana huwezi sahau.
Huwezi kabisa.
So hata kama mmeachana lakini bado heshima bado Itadumu tu kwa kulingana na zile vile mlikuwa mmekaa, lakini nini, Nakuombea ni ngoma ingine kali sana, ni based on true story, ni love song. Pia inaelimisha na pia iko na motisha pia ndani, yeah.
Okay, maybe hiyo I think wa mafans wetu wamepata hiyo. Then maybe kama utuelezee tu before tuende kwa main agenda, utuelezee tu maybe challenges za hapa na pale za muziki ambazo unapitia na unataka mafans either wakusaidia hapa na pale ama wakusupport how kupitia hizo ili hizo challenges usi overcome, unaona?
So challenges zipo. Challenges ziko sana, ziko kwa wingi. Like mimi naweza sema kila mtu anasemanga nimetoka mbali, nimefanya hivi. Maybe zingine ni true stories, zingine ni so tukianza kusema hivyo itakuta take long, but mi najua challenges zipo most sana. Sasa unaweza fanya nyimbo unakosa pesa kurekodi. So far sahii niko na nyimbo kaa sita ziko pending, bado sijamaliza, tatu nimeshoot, sijamaliza kulipa ni nizirelease. Sasa unapata challenges kubwa sana ni finance. Finance inaleta shida. So I think hapo tu ndio mali shida inatokea, pesa. Kwa kupata pesa kuingia video shoot, kuingia studio recording, marketing, hapo ndio tatizo inatokea. Lakini talent ipo. Kitu kaa hiyo sasa.
So mi watazamaji wa Papa Ronah TV, nilikuwa tunaomba tu kama unaweza pata chance ya kusaidia tu CJ ngoma moja ama mbili, kila mtu tu ajitokeze tu, na hata pia mimi kama nitajitolea, but itadepend mafans wangu watakapojitolea. Tukitaka kusaidia hao vijana wasanii ambao wanakuja, lazima tuwasupport na njia zote. Wakati unamsupport anakuwa na bidii ya kufanya kazi smart. CJ amesema amekuwa na challenges hapa na pale, financial sana sana. Wakati unataka kurekodi kitu smart hauna pesa. Kama yote yote tu ako tu pale na anataka kusupport before tufikie watu wengine tuwaombe msaada, lakini tunataka tu yeyote ambaye atakuwa tu willing akaweza kusupport CJ hapo YouTube, asubscribe, alafu tumsupport na ngoma, hata kama unaweza mlipia tu, hata kama ni 1K peke yake itakuwa poa sana. Okay, CJ, wacha nikuulize swali ambayo nataka kuuliza sana sana. Wewe ungepewa nafasi ya kufanya na msanii yote hapa Kenya, ufanye tu na msanii yote ngoma na yani unatamani kufanya naye ngoma, unaweza tamani kufanya na msanii mgani tafadhali tu?
Okay, ya kwanza wasanii wote wanafanya vizuri Kenya.
Yes.
But ningependa sana nifanye na Bahati. Bahati, yani Bahati ni mtu naonanga ngoma zake pia huwa zinanibamba. Ni kaa role model wangu pia.
Yeah.
Pia napendanga kazi huwa anafanya juu akitoa ni hit, akitoa ni hit, unaget. So napendanga tu vile ana move na vile ako. Naonanga ni mtu anaweza jenga mtu yani. Ya kitu kama hiyo sasa.
Niko sure Bahati amesikia hii story, na Bahati most of time mimi hukuwa naye, hukutana naye, na tuta make sure Bahati amepata hii story. Na wakati Bahati atapata hii story, Bahati ni mtu mwenye ambaye ana take time na anasikiza mtu. Tutajaribu njia zote kama tunaweza make tupatane na Bahati, na kama mimi ombi langu ni kwamba hata mafans ukienda hapo kwa comment, comment hapo kwa Bahati, kuna msanii ambaye ni msanii mkubwa international lakini hajatokea, anahitaji kufanya ngoma na wewe. Mahali ulipo Bahati, kuna msanii ambaye anataka kufanya na collab na wewe, na ni msanii ambaye hawezi kuangusha, atadeliver chenye utataka. Sasa CJ, okay, umepewa nafasi na Bahati saizi, utafanya kazi ambayo ya aina gani?
Yes. Unajua pia kazi chemistry ikikubali chochote itatokea. Unajua ule ni msanii mkubwa, ule ni mtu anaelewa industry. Na mi pia ni mtu nimeshakaa pale naelewa, najua unajua mziki pia inaenda na wave. Naweza sema tunaweza fanya rumba chakacha, lakini wakati tutakuwa pale, wakati wa rumba itakuwa imepita. So unajua ni mtu anaelewa, tunaweza kaa chini. Wakati tumekaa chini ndio tunaangalia wave, inaangalia inataka nini, mashabiki sahii wanahitaji nini na nini tunaweza fanya bora zaidi ndio ikue tena bora zaidi, ushanielewa? So kitu kama hiyo ndio sahii tunaweza fikiria kufanya, lakini sahii nikisema tutafanya bongo, tutafanya amapiano, hapo nitakuwa pengine nimekosea. Yeah.
Mafans wetu Papa Ronah TV, leo hivi tuko maeneo ya Baba Dogo, na unajua Baba Dogo ni maeneo ambayo ni mitaa ambazo zimebeba upcoming na ni vijana wengi wako na talents.
Wakati tunakuja Baba Dogo tuna support vijana wengi sana. Kila mtu ako na talent Baba Dogo, lakini leo tulimanage kumpata CJ the Prince. Nenda pale YouTube ukatafute CJ the Prince, subscribe, support ngoma zake manze. Every time wanga na share ngoma za CJ kwa status everywhere. Watu wengi wanatamani kumuona CJ, lakini leo tulimanage kumpata CJ, ndio huyu tunazungumza naye. Lakini cha muhimu ni CJ apate support, akafanyiwe jenye anataka. Wakati mtasupport CJ, CJ ataenda mbali sana na ataweza kuamsha na kusaidia wasanii wengine bado ambao wako chini. Kila mtu anahitaji usaidizi, na usaidizi inatokana aje? Wakati una support huyu, pia huyu ana support huyu.
Yeah.
So nenda pale YouTube na mkasupport CJ. Tuna mengi ya kuongelea about CJ. CJ, maybe kama kuna ngoma ingine umesahau sana sana yenye tunataka tuanze tu nazo, mafans wakue sana yani.
Kuna ngoma inajiita Unanitosha. Unanitosha ni ngoma mzuri ambaye niseme tu ni mziki kubwa. Ni mziki kubwa iko pale YouTube. Unaweza ingia pale pia uicheki. Pia ni ngoma mzuri, ni ngoma ya mapenzi. Hiyo sijadedicatea mtu, lakini nimededicatea wasichana warembo wote. Yeah, so hiyo and inajiita Unanitosha baby unanitosha, yani ni kitu tu unanitosha, msichana mzuri unanitosha.
Kabisa.
Yeah, alafu pale pia mwanzo nimehusia mtoto mzuri mwenye macho malegevu, mwenye yako mamija kufeli, sura yako kama ya mdoli. Yani ni song is all about kusifia mtoto mrembo, msichana mrembo, yote sawa.
Mtazamaji wetu Papa Ronah TV, umeona CJ mwenyewe hata hajakuangusha kwa kamera, ako na mistari, si lazima aende studio. Hata wakati unaweza muita tu pale pale ambapo upo, anaweza kuperform na anaweza fanya. Kuna platform mingi huku nje, wazee wanadandia platform. Wapatie platform, wakati unawapatia platform watafanya kazi smart. Na si lazima uite Diamond kwa show yako ama kila mahali ambapo tuko na show mingi ambazo zinafanyika huku mitaa. Unaweza ita vijana ambao wenye wako chini bado kama CJ na ni wasanii ambao wana deliver kazi mzuri. Wakati hata wewe mwenyewe umesikia tu anapoimba ngoma ni ya mapenzi na ngoma inapendeza. So wakati tuna support hao vijana wetu, hao ndio wasanii ambao tunawaangalia mbeleni. So CJ ndio huyo hapo amewaambia mengi kumuhusu na kuhusu sana sana tulikuwa nataka tuongelee hiyo ngoma ya Subiria. Mimi hiyo ndio ngoma nilikuwa nataka. Enda pale YouTube ongelea ngoma ya tafuta ngoma ya Subiria. Kuna Skiza Tune. Wakati una support hata unakosa kumsupport na kifedha, lakini unaweka Skiza Tune. Hapo umemsupport.
Hapo utakuwa umenisupport.
Hiyo ni support kubwa sana.
Hata kusubscribe tu utakuwa umenisupport. Hata kusubscribe tu, ukienda tu pale ufinye tu pale button hapo utakuwa umenisupport ya 100%.
Yes. Kabisa.
Yes.
So tunapoenda kumalizia, tutaweka pale ngoma zake za CJ, tutaweka pale hiyo Skiza Tune code. Uende tu hapo hivyo na ukiliki hiyo Skiza Tune code, then utakuwa umemsupport kabisa. Na wakati uko na event yoyote, hata kama ni birthday, ita CJ ataperform. CJ ako ready na ako, tutawekea hapo namba ya simu. Wakati before tufikie bahati, tuta make sure watu wameita CJ kwa birthday, kwa bash yoyote yenye mko nayo. Kuna ma clubs, CJ anaweza pendeza watu kwa club. Ni msanii ambaye ako na talent, ako na sauti smart.
Yeah.
Yani sijui nitasemaje, but kitu nataka tufanye tu support CJ the Prince. CJ, maybe the last word before tumalize.
And the last word naweza sema tu nakuja vizuri na ninakuja pia, I think huu mwaka ni mwaka wangu, Mungu akinijalia nitafanya vizuri. Na pia naomba tu support, my events zikuje around, support tu ikuje, ikitoka kila mahali mimi na appreciate. So far niko na ngoma kama tatu hivi sija manage kutoa video zao juu pesa bado imekwama. So support ni support tu, mimi nikipata support niko sawa, niko tu mali yangu tu.
Wakati unapata msanii anakuambia ako na ngoma kama tatu na haja manage kufanya video ama haja manage kurekodi, akitu ombi langu ni kwamba ukiweza kumsupport itakuwa kitu very important sana. Na apart from kusubscribe, unaweza subscribe lakini bado ukamsupport na ngoma mbili ama moja akaweze kutoa. CJ ni msanii ambaye ako na bidii, Wakati anakuambia hivi anamaanisha kutoka kwa roho, na wakati utamsupport atafanya bidii zaidi kushinda ile yenye anafanya. Ngoma ni mingi, lakini pesa za kurekodi ndio hakuna. Support ambayo tunaangalia saizi ni ngoma ambazo anafaa record ili pia wewe akaweza kupata platform za huko mpaka na nje. So the last word maybe kabisa, the last word is CJ.
The last word, CJ kila mahali, CJ the Prince YouTube, CJ the Prince Facebook, CJ the Prince Instagram, CJ the Prince official TikTok, kila mahali CJ the Prince manze. Subscribe, follow me manze, comment hapo hivyo. Hata kama hujanisupport kifedha, share ngoma yangu manze. Siku umenisaidia leo, kesho mimi nitasaidia mtu mwingine na maisha yanazidi kusonga. Hiyo ndio udugu. Thank you manze.
Umesikia kutoka kwa CJ, mtazamaji wa Papa Ronah TV, ambapo amekuelezea mambo ya muhimu sana pale TikTok, Instagram, CJ kila mahali, CJ kila mahali. Follow, like, share, yani kitu ya maana ukashare kazi zake. Wakati unashare kazi zake ataweza kupata support na ambayo itamsaidia na ataweza kutoka hata maeneo ya Baba Dogo, ataweza kujipatia shughuli ingine ambayo itamsaidia ama itasaidia wasanii wenye wanakuja hivi karibuni. So watazamaji wa Papa Ronah TV, kila mahali ni CJ, tutapata.